Zungumzia ni suala ambalo limekuwa kwa utawala baada ya mwingine. Je, unahisi kana kwamba ni tatizo ambalo linatokana na nini?
Asante sana. Shida ya ufisadi iko na perspective mingi. Ya kwanza kabisa, ufisadi ni tumbo ambalo halishibi. Kwamba mwenye anataka bado anataka kesho, hata akipewa bilioni 2 bado kesho atataka.
Atataka.
Sijui wanapeleka wapi. Na shida ya pili ni kwamba wale ambao wamewekwa katika nafasi za kutengeneza sheria against hizi ufisadi, wao pia wanataka kukulia katika hili tumbo lisiloshiba. Kwa hivyo wanaweka loopholes zenye wanaweza tumia katika shughuli zao. Kwa mfano hata hii tulikuwa tunaongelea ufisadi na judiciary.
Ndio.
Kwa hivyo ukipata kama kesi ya Gavana Guyo mwenye imetupiliwa mbali jana, sio kwamba hakufanya yale makosa, lakini ni sababu ya loopholes ambazo zinasema kwamba ili mupeleke impeachment case vizuri, mnafaa kupatana kwa chambers za Isiolo County Government, ambayo kama yeye akijua akitoa hiyo ataenda kuambia wakili wake kwamba awaambie tu mkutano haukufanyika katika ile ambayo inafaa kufanyika, alafu basi Senate imetupilia, haitaki kusikia whether kuna gross misconduct, na hiyo ambayo imefanyika ni abuse of office ambayo imetajwa katika ile impeachment case. Kwa hivyo shida ya ufisadi iko na pande mingi. Ingine ni kwamba kila mtu ako na mahitaji katika Kenya hii. Sasa kama hamjaweka sheria ikuwe strict, yule mwenye ameiba milioni 200 ako na kesi kwa jaji, ako na milioni 200, anaweza patia jaji milioni 50, jaji aweze hata huwa hawatupili kesi, wanaipostpone mpaka it stops making sense. Kwa sababu unapata kama ile CGW ilijaribu ku organize, kulikuwa na makesi za magavana 2022, ikapostpone mpaka sababu hawajapatiwa hukumu yao during the nini, na pale tunasema kwamba tuna assume innocence until proven guilty.
Guilty.
Inabidi EACC wamekubali kwamba waran wakuwe magavana tena. Alafu kuna shida ingine katika Linda Ugatuzi tunajaribu ku push for katiba ikuwe amended. For example, hii kesi ya kwamba mtu anaweza kuwa governor alafu akitoka kuwa governor anakuwa senator mwaka ujao haiwezi fanyika kwa sababu senator ni prefect. Tukisema kwa class, senator ni prefect na governor ni noisemaker. Sasa inakuwa katika mwaka wa 2023 prefect anafaa ku punish noisemaker, alafu inakuwa noisemaker wa 2022 ni ndio prefect wa 2023. Ikikuja kesi ako pamoja na wale prefect wenzake, wanasema tu hiyo file msifungue, na hata anaweza waona kando, inabaki nini. So kuna loopholes mingi katika sheria ambayo inafanya kwamba ufisadi inaendelea kukithiri katika nini, katika Kenya hii. Lakini pia tumeweza kupata unaitwa aje, achievements kidogo kidogo. Kwa ile ambayo tunaweza shikilia sana saa hii ni kwamba Gavana Waititu aliweza kushikwa na kufungwa. Hata kama katika kesi zote za magavana tumekuwa na gavana round tatu.
Lakini hauoni kana kwamba kuna mapendeleo, kuna wale ambao wana labda hawakamatwi, kuna wale ambao wanakamatwa. Je, hauoni kana kwamba kuna wale
Tulipokuwa tunafanya hiyo public participation na tunajaribu kupush for hii nini, unajua sana sana mi naishi katika Kiambu, kaunti ya Kiambu, na ni kitu ya huzuni pia kwamba wale wa Kiambu ni watu ndio wali elect Waititu, na wanasema kwamba kwani huyu aliibia nani ambayo yeye alishikwa na wengine wao hawaioni kwamba judiciary inafanya kazi, wanaona kwamba huyu alionewa, which inaweza kuwa kama kwamba kuna ubaguzi kwamba huyu waliwekelea mikono kwamba asiweze kujitetea, lakini kidogo tutaweza kufika mahali ambapo governors kama ako nani, wacha hata kupeleka kesi kotini, tunataka kufika mahali ambapo citizen wanaweza fanya uproar kwamba Pesa zetu za kuleta maendeleo kadha wa kadha.
na wengine hawakukamatwa? Kuna ubaguzi labda.
Utapata kama tukisema kwamba damu ilifai kutengenezwa, damu itatengeneza kawi, stima hiyo itaweza kutengeneza maji katika irrigation. Kutengeneza yenyewe damu italeta employment katika hiyo. So utapata damu moja ambayo itasemwa kwamba hii itatengenezwa na tuseme milioni 800, the net effect katika hiyo county unaweza pata hiyo damu moja inaweza solve 50% of the unemployment problems in that county, si ndio? Ukifikiria kwamba huyu mtu ameenda kukula hiyo pesa, ndio inamaanisha kwamba hauna pesa ya kuenda, sababu SHA ina work sometimes haiwork, inabidi nini, so hauna pesa ya kuenda hospitali kama unahitaji, hauna pesa ya kulipa elimu ya watoto wako, na utapata kwamba ukosefu wa employment katika vijana ndio imeleta crime katika. So action ya mtu mmoja katika hiyo damu moja imeleta net effect ambao utapata wengine wanakufa kwa sababu ya hiyo effect. Lakini polepole tutakuja kufika hapo with citizen.
Na je, unahisi kana kwamba serikali ya Kenya Kwanza imeweza kukabiliana na ufisadi jinsi ambavyo iliweza kusema kwamba itakuwa ikikabiliana nayo? Je, imeafikia hilo lengo?
Especially katika ugatuzi, sioni kama serikali hii ya Kenya Kwanza ilikuwa tuambiane ukweli. President Ruto ametoka kusema hapa kwamba tuambiane ukweli. Katika nchi ambayo tunasema it's a devolved administration, right now who is the minister for devolution? Hatujui. Naweza waambia inafaa kuwa Kithure Kindiki kwa wakati huu. Inafaa kuwa, sababu alipotoa Aisha Jumwa, ile State Department of Devolution ilipelekwa chini ya Office of the Deputy President. So waziri wa devolution ni Kithure Kindiki, Professor Kithure Kindiki. Haya, katika hiyo wadhifa, mwisho ya yeye kuongelea devolution ilikuwa lini? Ilikuwa tarehe 16 mwezi wa Disemba 2024. Katika ile speech ambayo ndio ilikuwa mara ya kwanza Wakenya kusikia Taifa Care. Hiyo ndio mara ya mwisho Minister of Devolution aliongelea devolution katika Kenya. Imepita miezi sahii, hata ukiacha Disemba yote, imepita miezi 8, miezi 7 sahii. Mwenye ambao anafaa kuwa in charge of devolution hajaongelea devolution. Nusu wa mwaka umeisha. Kwa hivyo hii serikali iko makini kweli katika kufanya ile ambayo ina promise kwamba tunafanya devolution, tuna act against vitu kama ufisadi. Wanaweza sema juu ya magari, lakini the proof is in the pudding. Huko chini hatuoni hiyo.
Ground ni tofauti.
Ground ni tofauti.
Mambo ni tofauti. Bwana Kevin Osido.
Naam.
Wakati ambapo pia tunaangazia swala la kile ambacho kilikuwa kikiendelea pale Seneti, wakati ambapo hoja ya kumbandua yule ambaye ni Guyo, sasa Gavana Guyo, ilikuwa ikiendelea, kile ambacho Amason Kingi aliweza kusema ni kwamba Seneti haikuweza kujua ama iliweza tu kutilia shaka.